Malawi imechoma dozi 19,610 za chanjo ya kampuni ya AstraZeneca zilizopitwa na muda wake, ikiwa ni taifa la kwanza barani Afrika kufanya hivyo. Imechukua hatua hiyo kufuatia ushauri wa kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika, Africa CDC, kwamba dawa zilizopitwa na muda wake hazina nguvu tena. Chanjo hizo zilitengenezwa na taasisi ya Serum ya India na zilibidi kutumiwa kabla Aprili 13. Maafisa wa Malawi wanasema hatua hiyo inawapa moyo wa Malawi kupata chanjo ikipatikana, kwani hadi sasa ni idadi ndogo sana ya wananchi waliokubali kuchukua chanjo hiyo ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Umoja wa Mataifa unaeleza hii leo kwamba mzozo wa kibinadamu nchini Yemen unazidi kuwa mbaya pale njaa inaongezeka nchini humo, huku maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19 yakiongezeka na vita kuendelea bila dalili za kumalizika haraka. Tangu Januari mwaka huu, mapigano kati ya wapiganaji wa Kihouthi na jeshi la serikali ya Yemen yameongezeka katika jimbo lenye utajiri wa mafuta la Marib na kusababisha vifo vya watu 1,000. Kufuatana na ofisi ya kuratibu huduma dharura ya Umoja wa Mataifa OCHA, karibu familia 2625 zimelazimika kuhama kutoka Marib kati ya mapema mwezi wa Februari hadi Aprili 10, na familia nyingine 692 zilihamishwa kutoka jimbo hilo hadi majimbo mengine ya Yemen. Manuari za jeshi la majini la India na helikopta zimeendelea katika hali mbaya ya hewa kuwatafuta watu 78 waliokuwa wanasafiri kwenye meli iliyozama nje ya pwani ya Mumbai kufuatia kimbunga kikali kukumba eneo hilo wiki hii. Kamanda wa jeshi la majini Alok Anand amesema watu 183 wameokolewa mnamo saa 24 zilizopita na manuari zao tatu na helikopta zinazohusika kwenye operesheni hiyo. Katika operesheni nyingine, taarifa ya serikali inasema helikopta nyingine imeweza kuwaokoa wafanyakazi 35 wa meli ya Gal Constructor iliyozama kaskazini mwa Mumbai. Rais Moon Jae-in wa Korea Kaskazini yuko njiani kuelekea Washington kwa mazungumzo ya kwanza siku ya Ijumaa na mwenyeji wake Joe Biden. Moon amesema mapema wiki hii kwamba atatumia mkutano huu wa kilele kuhimiza kuanzishwa tena mawasiliano ya kidiplomasia na Korea Kaskazini, akiongeza kusema kwamba Marekani inapendelea kuchukua njia ya kidiplomasia kutanzua mzozo wa nyuklia wa Korea Kaskazini na hivyo mazungumzo yanabidi kuanzishwa. Anasema akikutana na Biden atajaribu pia kuimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi zao mbili, sera ya kuratibu pamoja swala ya Korea Kaskazini na kutafuta njia za kuanzisha tena mazungumzo yaliyokwama kati ya Washington na Pyongyang na yale kati ya Seoul na Pyongyang.